Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu kwa jina la Bwana majeshi, Mungu aliyepasua bahari ya Shamu, yeye anayeishi leo, kesho na hata milele. Ndugu mpendwa, ya Mwanzo 15, neno la Mungu linasema, ndivyo Bwana akasema na Ibrahimu kwamba toka na utazame mbingu, uhesabu nyota, ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Naye Ibrahimu akaamini, akamwamini Bwana, ndivyo akahesabika haki kwake. Nawe nataka nikwambie mwana wa Mungu, huu ni mwezi wa kupokea haki zetu, maana maandiko matakatifu yanasema tunahesabika haki kwa imani. Pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Manake nguvu ya kuwa na imani ndio inavuta haki. Pasipokuwa na imani hatuwezi kupokea haki zetu. Yamkini unaenda kanisani lakini kupona uponi, magonjwa unasumbuliwa. Yamkini unaenda kanisani una shida na uzao na uzao upati. Kumbe tatizo lipo katika imani. Inaambiwa uinue imani yako, ndivyo utakapoenda kupokea haki yako. Haki yako kweli, lakini imetekwa kwa sababu ya imani. Ndivyo anavyosema, kwa upendo je, nitaikuta imani? Nataka nikuambie mwana wa Mungu, inua imani yako. Unapomwamini mtumishi wa Mungu anayesema na wewe, ndivyo unapoenda kupokea haki zako. Njoo tuabudu pamoja mwezi huu. Mungu akafanye jambo, akafungue, akakupatia haki zako ambazo unastahili kuwa nazo, akafungue haki zako, vitu vifungo ambavyo vimefungwa usipokee haki zako. Maana wewe unaitakiwa upate haki ya kuishi. Wewe unastahili haki ya ndoa. Wewe unastahili haki ya kumiliki na kutawala. Yamkini unafanya kazi lakini upati mpenyo, unafanya kazi maisha bado magumu. Nakwambia mwana wa Mungu, ongeza imani yako, njoo pokea haki yako ya kuishi. Mwana wa Mungu, njoo. Tunapatikana Mbagala Kilungule, katika bonde la kukata maneno. Utakutana na mtume nabii Uwezo Kasongo, atakuinua, atakutamkia matamko ya kwenda kupokea haki zako. Amen. Shalom, shalom.